Nguvu ya kujua. Wewe fikiria kijana, unahangaika na kabinti we, unajikomba, unakanunulia nguo, unakapeleka saruni, umekanunulia simu, unahangaika nako, unahangaika nako kuliko wazazi wake. Yaani wakati mwingine wazazi kanawaambia tu ada imelipwa nana. Achana msimu mkopo si kanadanganya. Kumbe kuna kijana ka watu kanauza mpaka vitu vya wazee, beba na sabufa aka katoto kasome, beba na TV za wazee katoto kasome, kanauza na mashamba ya wazee katoto kasome, anakahangaikia we. Alafu siku nyingine unakuja kujua kwamba huyu binti unayehangaika naye unaiona ile VX ile imekuja kumchukua. Wanaenda wapi? Kufanya assignment somewhere. Alafu unatulia pale, unakuta ako kweli kanakuja, kanamkumbatia, alafu wanaingia. Hivi macho yangu ndio hivi naona sawa sawa. Ndio unasikia mtu anatafuta kamba zinauzwa wapi? Unamuuliza za nini? Umefuga mbuzi? Anasema we niambie tu kamba zinauzwa wapi? Unataka kufunga ng'ombe? Hapana, kamba zinauzwa wapi? Anataka ajininginize, ajimalize. Hasara ya kujua. Maana tuko tu binti utafikiri kapepo. Hakatuli. Kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Kila ATM aliyoipata yeye ni kukomba, haliziki. Amewapanga vijana, amewapanga vijana bila kufahamiana na suruali zao. Jamaa nafikiri anamwambia baby ni wewe. Ni wewe. Mpe mtihani, mwambie kama ni mimi, simu yangu imezima charge, naomba ya kwako hii nitumie kwa sababu anyway, kwa sababu ni mimi, kwa hiyo haina. Kwa hiyo vijana hawafahamiani. Wamepanga foreni, anajua jinsi ya kuwapanga, hawaonani ingawa wako 50 kidogo. Amewapanga vijana hawaelewani. Yaani kila mmoja anachakalika, huyu anatunza, huyu anafanyaje. Anaweza kawaomba pesa za kusukia 10, wote wakatoa, akasuka za mtu mmoja, au wengine wanaambulia picha. Baby. Kwa hiyo jamaa unafikiri ni pesa zako, kumbe yuko mwingine mwenzako. Unajua vijana hamujielewi. Wengi mnaishi kwenye mitara isiyojulikana, kwenye mitara isiyo rasmi. Yaani katoto kadogo kanawaendesha wote mpaka mnaitika abe, huyu anageuza kushoto, huyu kulia, huyu kushoto, huyu kulia. Hamuelewi. Alafu bahati mbaya huto tubinti nacho tusema sio kwamba ni tupagani. Tumo kanisani. Tumo kanisani na twenyewe tukiimba tunarembwa macho kama tuna degedege. Unaweza ukafikiri ka kiroho, kumbe kapepo kapagani kabisa. Kanagonganisha vijana, hawaelewani kwa sababu yake. Watu wanatamani wauane. Kama kuna maajabu duniani ni haya nayo yaona leo, kwamba mzinzi na yeye anashangilia. Yaani naye anasema waambie akina nani? Nasema na wewe, acha kuwachanganya vijana wa watu. Ndio maana Paulo anasema hapa, anaowaambia hapa sio wapagani, ni watu wa kanisa.
Ni hawa ambao wananena kwa lugha kwa uongo. Ni hawa ambao wanasema namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Unamkanyaga wapi? Alishakukanyaga zamani. Unamkanyageje ambaye wewe uko kwenye nyayo zake? Ndio hawa ambao wanasema mjiepushe na mtu anayeitwa ndugu wakati ni mzinzi, ni mlevi, yumo kanisani anaimba kwaya. Ndio maana juzi kwenye Morning Glory nilisema Waswahili wanasema ndege wanaofanana ndio wanaofanya nini? Lakini ukiyataka maajabu yako kanisani, kwamba ndege wasiofanana wanaruka pamoja. Yaani hapa pana kunguru, pana hondohondo, pana njiwa, pana bata, pana kuku. Wote wako kwenye kwaya moja, wanapiga step pamoja. Kunguru anapiga step, kuku anapiga step, hondohondo naye yuko pale, mwewe yuko hapo. Kama kuna maajabu ya 8 na 9 yako kanisani. Wanakwaya mnaoimba kwaya kanisani, punga mikono. Wewe ni ndege wa aina gani? Ndio maana unashangaa watu wanaimba wote. Nilisema kipindi kile wanaimba wote, alafu unashangaa wanakulana humo humo. Unajiuliza imekuwaje? Kumbe kunguru hawezi kuimba na kuku, hawezi kuimba na vifaranga vya kuku, lazima vitafune. Kumbe papo pana ego, na yeye ana macho makali, na yeye anaondoka na vya kwake. Kwa hiyo wote wako humo humo, wanapiga step, wanakulana humo humo. Mwenyekiti anakula sauti ya kwanza, katibu anakula sauti ya pili, sijui nani anakula sauti ya ngapi, haka kabinti kanakula huyu, huyu anakula huyu. Hivi tunafanyeje hiyo kazi ya Mungu kama tunaendelea kulana namna hiyo? Na nilisema juzi, unakuta kabinti kanajisifia kabisa, yaani mimi natoka na mwenyekiti. Anajisifia kwa wenzake, yani yule mpiga vyombo yule wa nani yule anayepiga gitara nani yule wa kwangu. Unamuuliza wewe mama, yule si mume wa mtu? Kizuri kula na wenzako, pepo mkubwa. Yani wewe unavamia wake za watu, unavamia waume za watu, alafu umo kanisani. Tumeliharibu kanisa, tumeharibu kanisa. Ndio maana Paulo anasema au hamjui kweli? Hivi kweli watu wanafanya haya hawajui? Na anasema Paulo, watu wa namna hiyo watengwe, tusile nao. Lakini leo angalia kwenye meza ya Bwana, mazinzi nayo yamekinga mdomo, sijui mani nayo yapo na yenyewe tena. Kwenye makanisa ya ambao unaweka tukombe, mzinzi anachagua kakombe kaliko jaja ili hata kama kalikuwa mbali anachukua kaa kule, maana tu hapa tuko pungufu, anachukua kaa pale anachomoa. Zamani zile wakati mnashirikisha kikombe kimoja mlikuwa mnapata tabu sana. Yaani lizinzi kabisa lilevi linaona hapa hapa ndio pa kuanzia kuzimulia kwanza kabla sijafika baa. Linang'ang'ania kikombe, mchungaji kidogo, subiri kidogo mchungaji, subiri kidogo. Wewe unashiriki meza ya Bwana, unakunywa kabisa. Kumbe jitu ni levi linataka kuzimua. Alafu yamo kanisani. Kibaya zaidi, wangekuwemo tu tuseme wamekuja garage wapone. Wanaimba na kuimba. Wamo kwenye kwaya. Na wao wanasema walevi hawauoni ufalme. Uko na jeua. Walevi. Ndio maana ukisoma kitabu kile kitabu cha Amosi anasema niondoleeni manini? Makelele yenu. No, leo nimeamua kufundisha, sitaki kuhubiri. Leo sitaki kurusha mawe, nataka nihubiri kichungaji. Obedi au nirushe?
Hapana, baba fupe leo nahubiri kichungaji. Amen. Haleluya. Nguvu ya kujua. Hebu niambie nyewe wenyewe wanakwaya, mungejua mnaimba na mzinzi, mungebaki naye kweli? Hamjui. Mnamchagua na cheo, mnampa sijui na nini, mnamwamini, kumbe ibilisi kabisa, mamoni yuko humo. Ana amani. Ndio maana kuna vingine vinatoka kabisa huko kwenye uzinzi, vimacho utafikiri kabana sijui panya aliyebanwa na mlango, hakina aibu. Siku ya Jumapili kapo kanisani. Kanajua kalikotokea, kalikolala, ni kazinzi kananuka uzinzi, alafu kapo kanisani. Ndio maana mnasema mbona leo nyimbo haziendi? Haziendi wapi? Fanyeni msako. Kuna tumutu ambacho tunachafua kwaya. Ndio nawaambia waimbaji, kwaya sio madisco wala sio bendi za duniani. Hiki ni kikundi cha wana wa Mungu ambao tunasifu kuanzia duniani mpaka mbinguni kwa Baba yetu. Tunaimba kutoka duniani mpaka kwa Baba. We binti, kama upo, acha hiyo tabia. Kawaambie wale vijana, waambie mimi nilikuwa tapeli. Tafuteni wanawake wazuri wa kuwaoa. Mimi nilikuwa tapeli na mchungaji amenikemea. Kawaambia ukweli. Maana wanakataa mabinti wa maana, wanafikiri wako na wewe, kumbe umewapanga foleni. Hawajuani. Sasa hiyo 9, 10, kuna vijana wa kiume. Hao ndio hatari. Vijana wa kiume hao ndio hatari, yani hawaaminiki kama boda boda. Kwa sababu boda boda hajawahi kulizika abiria. Amekubeba, mnaelekea, akimwona mtu anasema wapi? Unamwambia mbona hujanifikisha mimi? Anasema tunapokwenda sio mbali. Wapi? Narudi nakukuta hapa. Boda boda hawaliziki. Yaani amepata abiria, anatafuta abiria. Unamwambia bwana nipeleke Gongo la Mboto, anasema hatutaenda mzee. Alafu anatafuta mtu abiria hapa Kariakoo. Anamwambia naenda mara moja narudi nikukuta hapa. Yaani akafike Gongo la Mboto, huyu mtu bado anamsubiria hapa. Ameweka booking. Kwa wako vijana wenye tabia ya boda, waendesha boda boda. Yaani haliziki. Ana wachumba karibia sijui mia ngapi. Na bahati mbaya wengine wanaimba wote nao kwaya pale. Huyu anamwahidi, huyu anamwahidi, huyu anamwahidi. Sasa kabinti ka watu kanakomana kuimba, kanajua nimepata wa kwangu hapa. Kwa hiyo lazima nijitume, maana tayari application imeshakamilika. Kumbe anajituma kwa jitu ambalo tapeli. Na nilishawaambia kipindi kile, narudia tena. Vijana msicheze na hisia za wanawake. Hawa viumbe hawa Mungu aliwajalia kupenda. Ukishamwambia na kupenda na akakujibu na kupenda, habakizi. Nilikwambia anaingia mzima mzima. Anaingia yeye na tusendo twake na mawigi na tubrauzi na anaingia kwenye moyo wako chwa. Akifika kule kwenye moyo ndo anagundua kuna sendo zingine, kuna mawigi mengine, kuna anajiuliza haya ndio yaliingia saa ngapi tena? Na mabinti sijui nani aliyewadanganya. Yaani ukishaambiwa tu nakuoa ndio mnafungua mageti, pazia, milango, kila kitu, yani unampa uhuru. Alafu baadaye unakuja kugundua, kujua kwamba alikuwa tapeli. Ndio unaanza kuuma. Jamani wachungaji mtuombe na majaribu. Majaribu gani? Yaani kuna mtu alipanga kunioa alafu kwa hiyo ameniacha. Sasa kuna tatizo gani? Angekuwa ameniacha tu basi. Hakuna tatizo gani? Sema.
Ulianguka naye. Ndio hivyo hivyo. Sasa ulianzaje? Ulianzaje kufanya uzinzi wakati wewe ni mwana wa Mungu? Ndio nyinyi ambayo Paulo anasema tuwakemee, tuwafukuze, mkae pembeni. Wewe Mkristo wa kweli, upo kanisani, unaimba na kwaya, unaendekeza uzinzi. Alafu haya ni mambo ambayo watu siku hizi hayahubiriwi. Wachungaji wataki kuyasema. Maana unaanzaje kusimama mbele wazinzi kama mupe anaona itaonekana mshamba. Kwa jamani, tuishi maisha mazuri, tutinze maadili, tuishi kwa maadili. Maadili gani sasa? Tufafanulie. Kama Wakristo tutunze ushuhuda. Kivipi? Tueleze, unaficha nini? Ndio maana tumekuja wengine tumeamua kujilipua. Pote pote mnatuita washamba, wahubiri hawajasoma. Hawajasoma, nani hajasoma? Nani hajasoma? Degree iko hapa. Ninaamua kujilipua ili kuliponya kanisa. Tuseme yale ambayo watu wengine hawataki kusema. Pote pote mkisema mshamba sawa. Kwani vitu kutoka shamba haviliwi mjini? Mnakula matikiti hapa, mnalima. Mnakula mahindi ya kuchoma, mmelima. Mnakula viazi, mmelima. Mnakatua miwa hapa, mmelima. Yote imetoka shamba. Kama mnakula vitu kutoka shamba, hata mahindi yaliyoisha utamu mnakamulia ndimu. Sembuse injili nayo lazima itoke shamba, na yenyewe itoke shamba, iliwe mjini. Ukiona injili yangu ni chungu, katafute ndimu ukamulie, lakini injili kutoka shamba lazima iliwe mjini. Hata mkiikataa tutaisema. Maana nyie mnataka modern gospel. Pokea makontena kutoka China. Napokea. Upokee makontena kutoka China, hujawahi hata kuuza mapapai, hujawahi hata kuuza machungwa, hujawahi hata upokee makontena kweli. Mimi sio kwamba hatuombei, tunaombea watu wapokee kabisa. Hata leo tutafanya maombi, na Mungu wangu ni mwaminifu, anaenda kufanya mambo makubwa. Na hivi ninavyosema maneno haya, andaa mambo matatu, mwambie Mungu mambo matatu leo nataka niombewe, mambo matatu. Usitafute mengi, matatu tu usiku wa leo. Omba makubwa, usiombe yebo yebo, usiombe nini. Kweli omba makontena kutoka China, omba vitu vikubwa kutoka China, tutakuombea. Lakini pointi yangu ni hii. Hawa tunawaombea wafanikiwe, maisha yao ya kiroho yakoje? Kama anakamtaji laki 2, anatesa wake za watu, anaharibu vitoto vya shule kwa mtaji wa laki 2. Vitoto vinaacha shule na vidanganya kwa chipsi na nyama choma. Wake za watu anawadanganya kwa visimu vya 40,000. Anakamtaji laki 2. Unamuombea apokee makontena kutoka China. Hivi akipokea kontena huyu, wake za watu watapona? Ndio maana tunasema, hata Biblia imesema, tafuteni kwanza ufalme na mengine mtazidishiwa. Maanake hata makontena yatakuja, lakini ufalme kwanza. Hujaupata ufalme, bado ni mwana wa giza, mwana wa shetani. Unataka vitu kutoka kwa Mungu. Ndio maana mimi niliwaambia msitugeuze sisi kuwa waganga wa kienyeji, kwamba nimesikia wanaombea kama huna hela unapata biashara itatanuka, vitu gani wanaombea. Mungu huna, unataka maombi ya wachungaji.
Umewageuza waganga wa kienyeji. Hivi tofauti na anayekwenda Tanga kutafuta hirizi na madawa, Sumbawanga, sijui wapi, biashara zake ziende. Na wewe unayekuja kwa wachungaji uombewe, ufanikiwe, uende zako. Kanisani hatukuoni, kwaya umeacha, maombi hutaki, uzinzi uko pale pale, pombe ndio utafikiri mpikaji mwenyewe, sigara unanuka mpaka kwenye makoti, alafu unataka baraka za wachungaji zikunufaishe. Hivi wewe hujawageuza wachungaji waganga wa kienyeji? Yani wakuombee ufanikiwe maisha ya kimwili wakati kiroho umekufa. Mnielewe wana wa Mungu, sikatai baraka, lakini baraka zinatua kwenye udongo gani? Hayo makontena yanatua kwenye moyo wa aina gani? Ndio maana watu wengine, niliwahi kusema siku moja hapa Mzee Fupe, nikasema tusipokuwa makini, kanisa kitakuwa kiwanda cha kutengeneza wapagani wastaarabu watakaokwenda jehanamu. Tunaweza tukifikiri tunaombea watu wasalimike, kumbe tunawapoteza. Niambie, huyu mtu alipokuwa hana kitu alikuwa mwana maombi, kwaya naimba, mazoezi ya kosi, hata mkisema mazoezi saa ngapi yeye amewahi, kanisani ya kosi, mkamuombea akafanikiwa, ameacha kanisa, anashinda China, anashinda Dubai. Mkimwambia maombi, I'm so busy nowadays. Anaanza kuongea na Kiingereza cha vina. Siku hizi siwezi kuimba kwaya tena. Mimi nimekuwa meneja sijui wapi. Mimi siwezi tena, duka langu ni nani? Mimi siwezi tena. Yaani mambo ya kiroho ameachana naye. Hivi huyu tulimsaidia au tulimpoteza? Ndio maana wakati mwingine nasema kama ingewezekana tungemwambia Mungu tunawaombea hawa watu, lakini kabla hujajibu maombi chunguza vichwa vyao. Wale ambao vichwa vyao vina virus usiwabariki, waendelee kupambana na hali yao, waendelee kuwepo kanisani. Kwa sababu kama utawabariki alafu tutawakosa kanisani, wataishia jehanamu. Sasa tumekusaidia nini sasa? Tunatamani Mungu akikubariki ndio muabudu maradufu. Mungu akikubariki ndio uongeze maombi. Mungu akikubariki ndio umtumikie kwa nguvu zako zote. Yaani baraka zikuongezee uchaji wako mbele sana. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Mnanielewa? Haleluya. Kwa hiyo tutakuombea kweli, lakini chonde chonde hizi baraka zisikutoe mikononi mwa Mungu. Zisikujengee kiburi. Zisitengeneze sasa kwamba nilikuwa kuna wanawake siwapati, nilikuwa sina hela, sasa watanikoma. Kuna wanaume nilikuwa nashindwa kuwanunua, sasa naweza kuwanunua. Maana siku hizi wako watu wana fedha, wako mabinti ananunua kijana kabisa mzima mzima, anakanunua ka Serengeti Boys ka. Mungu anataka biashara yako iwe inamtukuza Mungu. Yaani wewe kwa mfanya biashara mcha Mungu, mfanya kazi mcha Mungu, mwenye cheo kikubwa mcha Mungu, inamfurahisha Baba yetu aliye mbinguni. Analazimika kuwabariki na wengine ili wakauone ufalme. Hii ndio kazi ya Mungu wetu, kwamba baada ya Mungu kuponya maisha yako, hakika unasema Bwana, sitakuacha kamwe. Muulize jirani yako, mara ya mwisho kwenda kwenye maombi ilikuwa lini?